Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii baada ya kimya kirefu kukuhusieni, lakini nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuisome hadithi ya Mtume sote akisema sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya min Allah faman ra'a minkum ar-ru'ya yuhibbuha falyahmadillah waliyas'alillah tahqiqaha. Anaeleza ndoto zote zinatoka kwake Allah, na mmoja wenu akiota ndoto akawa ameipenda, asidharau, asiipuuze, asiachane nayo, bali kwa ndoto njema ile amshukuru Mwenyezi Mungu. Waliyasalillah, na amuombe Mwenyezi Mungu tahqiqaha, uhakika wa ndoto ile. Mmoja wenu akiona ndoto akaipenda ndoto ile, asikejeli, asione si lolote si chochote, amshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini aombe dua, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, amwombe Mungu uthibitisho itakuwa. Kuna ndoto za bahati na wahai uliobakia sasa hivi ahlam, ni ndoto. Ya abati inni Raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Nabii Allah Yusuf anamwambia babangu kipenzi, nimeota nyota 11 na jua na mwezi, sharafa kubwa, vinanisujudia vyote, vimeporomoka, vinanisujudia, vinanidhalilikia. Wama tafsiru ruyaya, siunipe tafsiri yake. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Pengine mzee anaijua tafsiri yake au hajui tafsiri yake, lakini kwa sababu ndoto ni kitu chema, ni kitu kizuri, akaambia ya bunayya. Angalia, ukijua ndoto ni neema na haipendezi Muislamu ukawa huoti bwana. Ukijua ndoto ni neema, ukisema abui maana yake baba, abi maana yake baba, lakini abataya au abati baba, lakini baba kipenzi. Lakini pia ibni ni mtoto, lakini bunayya ni tasghir, kitoto kidogo lakini ya kimapenzi, sio ile ya kudogesha, kudhalilisha. Sisi mara nyingi watu huwaita baba zao kwa majina mazuri pale ambapo wanahisi wana neema ambayo imewapata. Yaani utamuita babako lile jina ambalo atajifili ukimuita mzee, ili umtambulishe kwa gari ulionunua, kwa nyumba uliojenga. Sasa utajua kama utaita mzee au babu yake fulani, lile jina ambalo ukimuita wewe mwenyewe unahisi linamtua katika roho, na yeye akikusikia umetaja kitu chema, bila shaka naye atakutafutia jina zuri, naye anaweza akakuita mzee umekuwa, baba Tawire. Sasa maneno haya Nabii Allah Yusuf kamuita babake ya abati, babangu mpenzi, naye akafungua masikio yote mpaka ya moyo. Taka kuniambia nini? Ambia inni, mimi raaitu ahada ashara kaukaba, ndoto tu, ndoto. Na wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, nsimulie nini maana yake. Kabla hakumsimulia akamwambia ya bunaish, mwanangu, mwanangu, usisimulie hovyo hii ndoto hii, tena usiende mbali kwa kaka zao, kwa kaka zako, kwa sababu wenyewe hawakuota ndoto hii. Sasa fayakidu laka kaida, lazima watakufanyia vitimbi kwa vitimbi, so wataona hasad. Na hii ndoto hii bila shaka ni jambo kubwa, ifanye siri. Na kwa ndoto hii alihusudiwa na ndugu zake, kwa sababu walikuwa na maono ya ndoto. Wanasema alikuwepo jariatan house girl akiwa anapita pale, Nabii Allah Yaqub na Nabii Allah Yusuf, mtu na babake wanasimuliana, akasikia, akaenda kuambia kina Yahudha na Lawi, umeona mwenzenu ndoto zile za kiutume utume kama za baba yake kaota leo. Ilipelekea nusu ya kifo kwake. Wallahi, tungefuatilia ndoto hizi, ndoto zina maono, ndo wahai uliobakia jamanini. Inna firauna raa fi manamihi nara tati min indi baiti almaqdis wa tahruqa dura alqibti walmisriyun wa tatruka dura bani Israil. Mtu mbaya kama Firauni muasi huyu, Mwenyezi Mungu kampelekea ndoto na ndoto yenyewe ikawa ya kweli, na ni mtu mbaya. Kaona moto unatoka Baitul Maqdis unaunguza nyumba za Makipti na Wamasri, unaacha nyumba za Bani Israili. Hakupuuza, akawafuata mashekhe wake wa kichawi Akiwaambia laqad raaitu ruya afsa'atni wa ma tafsiru ru'yaya, nimeota jamanini, nisaidieni, nini maana hii tafsiri ya ndoto? Wakamwambia kumekucha, kumekucha. Sayuladu ghulamun min bani Israili, atazaliwa mtoto katika hawa jamaa bani Israili. Kisha azaliwa, hatunaendelea tusikilize. Sayantahi mulkuka biyadihi, ufalme wote utateketea. Ha, wacheni maskhara, hiyo ndio ndoto tulivyoikagua. Sasa mal ilaj, tunaanzaje? Lazima asizaliwe. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kaanza uchinjaji sasa. Sasa Firaun hajui kuoga janaba, haujui msikiti. Mwenyezi Mungu kampa maono ya ndoto na akajaribu kuseti mipango yake, lakini ikafeli. Lakini alijua. Namrud bin Kanaan aliona ndoto kwamba atazaliwa mtoto na tarehe fulani, na huyo mtoto atakuwa Nabii Allah Ibrahim Khalilullah, atatingisha dola yako, atasababisha ulaaniwe. Aliona maono haya, na huyo hakuwa Muislamu katu. Kwa nini unadharau ndugu yangu ndoto yako? Hujui ndoto imebeba maisha. Mzee Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelala akaona ndoto, akawafuata wazee wenzie wa Quraishi, akamwambia laqad atani ati wa yaamurani an ahfura bi'ru Zamzam wa Zamzam tajri. Jamani, nimeota ndoto, kuna mtu ananiambia nikafukue kisima cha Zamzam. Nimeota ndoto hii, na kweli baadaye kwa ndoto hii ikasababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa Ibnu Dhabih. Na kwa sababu ya ndoto hii babu yake Mtume aliwaambia watoto wake, nadhartu lirrahmani nadhran la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, tachinja mtoto mmoja kwa ajili ya Allah, Mungu akinipa watoto 10. Hizi zote hizi kwa ndoto hizi. Wewe umeota nini? Mimi binafsi sidharau ndoto na nazifuatilia hatari, nazifuatilia hatari. Ukiona ndoto njema ni vizuri ukasali japo rakaa mbili, sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hukuweza kusali, basi peleka tu kichwa chako chini katika ardhi kumshukuru Mwenyezi Mungu. La in shakartum la azidannakum, ili azidishe. Umeota ndoto wewe, mambo yako yanafunguka. Umeota na mara nyingi ndoto zinakuja kwa mafumbo. Unaweza ukawa una ndoto ya maana, na hii ndoto ungefuatilia ungefanikiwa sana, lakini ukaidharau bure bure. Ndoto inaweza ikakuashiria nenda kaishi sehemu fulani, usiishi hapa. Ukifika kule mambo yako yakafunguka. Ndoto. Angalia wanachuoni wakubwa kama kina Imam Malik, kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Sirin, walikuwa wakiona ndoto wanampelekea na anazikagua ndoto. Mwangalie Imam Abu Hanifa mwenyewe akisema inna Allaha allamani ilma ta'bir, Mwenyezi Mungu kanipa riziki ya kufasiri ndoto. Ndoto ni elimu inasomwa, na wanachuoni wameweka baadhi ya alama mpaka wakasema, mara nyingine mtu ukiota unapaa hewani utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye, wanasema hivyo. Lakini pia ndoto mara nyingine ni adlun, ni kipawa kutoka kwa Allah. Mwingine Allah anampa tu kufasiri ndoto. Mwenyezi Mungu anasema inna makanna li Yusuf fil ardh linuallimahu min tawili ahadith. Sisi tulimchagua Yusuf alayhi salam kumpa kutafsiri ndoto, ambapo babake hakupewa neema hii. Kwa hiyo pia si kila mtu. Na ndoto zilivyo sasa, Umpe anayejua, kwa sababu ndoto ilivyo, akifasiri mtu akakosea, mida mkesha ikagua inakuwa kweli. Ndoto ilivyo. Au namkagulia mtu ambie, hiyo ndoto yako shekhe wangu wewe utavunjika miguu, basi itakuwa, kwa sababu kashaikagua tayari ndoto. Nabii Allah Yusuf alipoingia gerezani, fadakhala mahu fatayan, aliingia na vijana wawili. Vijana wale wakamwambia, bwana, si tumeota, mimi nimeota asiru khamra na kamua mvinyo, sijui hivi hivi hivi, nini maana yake? Wa pili akasema mimi, na kabla ya wapili wakamwambia inna naraka minal muhsinin, si tunakuona katika watu wema, watu wema nyuso zao hazijifichi. Wa innahu minal muhsinin. Nini tafsiri aya? Nabii Yusuf akatabasamu akasema, maana yake wewe unayekamua mvinyo, mlikuwa na kesi nyingi siku nyingi ya kutaka kumua mfalme, mmefanyiwa uchunguzi, bahthi, tafiti zimefanyika, wewe uko safi clear, utarudishwa kazini tena Ikulu na utaongezewa cheo. Nitarudi kazini, nitatoka jela? Ambia naam. Tena nakwambia siku ukitoka, udhkurni inda rabbik, usisahau kunitaja, mwambie mfalme kuna kichwa kipo gerezani hapa. Shetani alimsahaulisha, falabitha fi sijni bid'a sinin, pale alilaumiwa akakaa zaidi jela. Mungu alifanya wivu, wewe kote huko kakutoa Mungu, umeishi kisimani, nimekutoa sasa hivi unataka gerezani utolewe na mtu bwana. Ndoto. Akampa mkono, kwa hiyo lini nitatoka jela mimi naja kufanya kazi Ikulu tena? Na mtu ashachoka, ashaadhibika. Wa pili asema, sasa ndoto yangu mimi kali kuliko ya huyu, haya kwako inasemaje? Mimi nimeona ahmil fi rasi khubsa, nimebeba mikate. Akajua maskini ni jambo zuri, na wakawa wanakuja ndege wanadonoa mikate ile. Nini maana yake? Nabii Yusuf akashtuka, ambiwa unashtuka, ambia sasa wewe ndo mtuhumiwa na wewe umeshafanyiwa tafiti, utakuja kutolewa gerezani na utanyongwa, alafu utasulubiwa juu ya msalaba na utawekwa siku tatu msalabani hapo, ndege watakuwa wanakuja wanadonyoa donyoa mwili wako. He, ambia naam. Akaogopa. Alipoogopa akamwambia Nabii Yusuf, nimeongopa, nimedanganya, sijaota hivyo, hata sijaota hivyo. Nabii Yusuf alisemaje? Hata kama umetania ndio nishakagua. Ndio aya isema qudhiya al-amr, hukumu ishapita. Umedanganya, shauri yako, lakini hukumu qudhiya al-amru ishapita. Kwa kile ambacho mnachotaka nachofatwa, khalasi, utanyongwa tu. Aliogopa. Mwanachuoni Ibn Sirin siku moja alikutana na kijana mmoja akaja msikitini asubuhi, kaambia Imamu, naomba uniozeshe mchana, leo naoa, lakini mwanamke mwenyewe ninayemuoa kanizidi umri, lakini nzuri, kanivutia sana, nimempenda. Naona ile sunna ya Saida Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam niitekeleze, jambo zuri. Lakini imamu pia nimeota ndoto, ndoto yangu inasema kadha kadha. Imamu akashtuka, akaambia ushaoa tayari? Akaambia la, laisa bad, si ndio leo nitaka uniozeshe. Akaambia huyo usimuoe huyo mwanamke, kwa ndoto hii usithubutu kumuoa, wallahi utakayemuoa ni mama yako mzazi, usioe. Kumbe ni mwanamke zamani maskini, alikuwa anafanya kazi, akachukuliwa kama mtumwa, alikuwa na mtoto mchanga, akamwacha mtoto katika nchi yake ya Tanzania, yeye kaenda kuishi Kenya. Baadaye mtoto kahamia Kenya kufanya maisha, akapata bibi wa kuoa, kumbe ni mama yake mzazi. Si mnaona ndoto zinaokoa jamanini? Na wallahi ingekuwa sio hasadi ya ndoto, hata mimi ningekuambieni mambo niliyoyaota, lakini ndoto haambii kila mtu.
Hapa nitakwambia ninyi, mngekuwa at least nyie tu, lakini pia kuna kamera dunia nzima tena, na mengine bado hayajawa, tunayasubiria humo humo katika ndoto letu sisi. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ar-ru'ya, ndoto tena. Nabii Allah Yusuf siku hizo za mbele, awa abawaihi wa kharru lahu sujada, alimpokea baba yake na baba kumuona Yusuf wamekutana, akamsujudia Yusuf, akamsujudia mpaka chini, na mke wake akasujudu, lakini sio na mke wake tu, mpaka na watoto wake wote wakasujudu. Unajua Nabii Allah Yusuf alisemaje? Ya abati hadha tafsir arru'yaya min qabl, hivi mlivyonsujudia ndo naitafsiri ile ndoto yangu ya zamani. Hii ndo ile tafsiri ya ndoto yangu. Kumbe hii ndoto ilikuwa ikimaanisha nitakuwa mfalme na nabii. Kumbe ilibeba maisha. Kumbe ndio maana ukaniambia nifiche. Mwenyezi Mungu kaijalia ya kweli. Kwa hiyo maisha ya Nabii Allah Yusuf ni ndoto, na pengine ndio maana hakukata tamaa kwa sababu ya ndoto, akitupwa gerezani, akifanya hivi, anajua one day, yes, mimi nimeota mambo mazuri. Kusujudiwa na vitu si kitu cha mchezo, si kitu cha mchezo kabisa. Na mara nyingine mtu anakuotea ndoto, tena anakuotea ndoto kubwa, ndoto za maana kabisa. Waman raa minkum ar-ru'ya yakrahuha, na mmoja wenu akaota ndoto hakuipenda, imemtisha, ndoto ya mauaji, ndoto ya uadui, faliyasta'idh billah. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajikinge mapema kwa Mwenyezi Mungu na ateme katika viganja vyake au kushoto mara tatu, po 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 hivyo. Alafu Mtume anasema fa innaha la tadhur, haitokufanya chochote. Mimi niko makini sana katika jambo hili. Nikiota ndoto mbaya tu lazima niombe dua mapema kabisa, inaweza ikaleta maharibiko mengi. Muislamu alokuwa safi, ana vitendo vizuri, wallahi ndoto zake ni za kweli, hasa muumini. Mke wake ataka kuporomosha mimba, wataka kupata ajali, wataka kusafiri, asafiri, lazima apate maono mapema mubakira. Mtu yoyote mzuri, hata ikiwa kuna taarifa ya msiba, basi Mungu humpa maono mapema. Lakini mtu akiwa hana sifa ya kheri, haoti. Hii kutokuota nalo ni balaa, hapati wahai huu, au anaota na anasahau, au anaota ndoto za mashetani kabisa, ndoto za uadui na kuendelea. Si unaona, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adhana yenyewe ilikuwa ndoto, sijui mnanielewa. Adhana hii shuria al-adhan li'ila'i nnasi lis-sala, hii ni sheria adhana hii. Hii ilikuwa ndoto bwana ya waja wema. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa ameshauriana na masahaba, tunaitanaje kusali? Mmoja asema tuwasheni moto mkubwa, mwingine akaleta rai, sitakuwa kama majusi tu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, takuwa kama majusi, si waabudia moto. Mwingine anasema basi tupigeni ile bell, kengele. Mwingine anasema tutakuwa kama alokole, sijui wa Katoliki, wa Kristo. Sasa tunafanyaje? Wewe rai yako, tuingie kila nyumba, jamani swala pia hicho kibarua hicho. Hawajapata jibu. Nendeni zenuni, kesho tutaendeleza mashwera hii. Hata Mtume hajapata jawabu. Sahaba wawili au watatu wote wakaota, wote wakaota Allahu akbar. Mmoja asema ya Rasul, nimeota maneno yanasema Allahu akbar, asema hiyo ndio yenyewe. Siku hizo Sayyidina Abubakar ni Siddiq yupo kwenye biashara zake, ametumwa na mama yake huko wapi? Syria. Akaona mwezi mkubwa umetua Hijaz, mwezi mkubwa umetua Maka pale. Siku hiyo anarudi safari, mbele yake anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ambia ya Abubakar, ishhad anni rasulullah, ishhad an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Anasema wewe unanilingania hivi sasa Muhammad niwe Muislamu, tokea huko niliko mimi tayari nishaamini, nimeona mwezi na nuru imeshuka, nikajua kuna jambo, nimeingia najua tu kuna jambo litatokea. Basi hongera yako, wewe ni mtume wa Allah, mimi nimeona ile. Na alikuwa ni mkaguzi wa ndoto Sayyidina Abubakar. Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha, siku miongoni mwa siku aliota mwezi ukishuka katika nyumba yake na kugawanyika vipande vitatu. Akampelekea baba yake, ya abati, ewe mzee wangu, hebu nieleze nini maana hii? Akamwambia, ndani ya nyumba yako ya Aisha wataishi watukufu wakubwa watatu, ndani ya nyumba yako wataishi humo. Ndo maana basi akafa Sayyidina Abubakar, akafa Mtume salama. Baadaye kumbe akazikwa katika nyumba yake Sayyidina Umar, akazikwa katika nyumba yake Sayyidina Abubakar, katika nyumba yake akazikwa mumewe Mtume Muhammad. Wale wote wamezikwa katika nyumba ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala. Hii ni kheri. Hasa Saida Aisha, kwa nini asingeacha kwenda kumhadithia babake ndoto hii? Zina ujumbe ndoto, zina ujumbe. Mara nyingine unabanwa na maisha, unaumwa sana, mara katika ndoto anakujia Mtume sallallahu na anakupa njia kabisa na anakufahamisha dawa ya maradhi yako kabisa. Ndoto jamanini, mwezi mzima unaota yanakupita tu, kwa sababu usiwe kama wale walimu wa nyota wale kiganjani, leo wiki hii itakiwa nifanye bidii sana. Wewe usifanye hivyo, wewe useme alhamdulillah, leo nimepata wahai, wallahi ndoto niliyoiota, nimejiota niko South Africa, nimejiota niko Marekani, hebu nimpelekee shekhe wangu anifasirie nini maana yake. Basi wewe unadili kuomba ubarozi, unaweza ukapata maisha makubwa. Hata mtu akiuliza historia yako, vipi shekhe, niliota tu nikafuata ndoto, Mungu ndo kakuletea, Mungu akakuletea. Lakini wewe unaota mambo mazuri na yote unapuuza tu. Kuna ndoto za kheri. Sisi wakati tunakwenda Burundi, nimeenda na shekhe wangu mmoja kipenzi, basi akanambia, Shekhe Othman, nikamwambia nini leo bwana, sina hata raha. Kaambia huna raha? Tupo dawa Burundi huko, nimeota samaki. Nikamwambia hongera, hela hizo, tutarudi tuna pesa hapa sisi, tutapendwa mji huu mwanzo mwanzo. Na alhamdulillah tulirudi vizuri. Baada ya kuota ndoto yake, kila Muhindi, kila Mwarabu anataka kutupeleka kuzunguka kwa biashara yake. Mimi nina gereji 100 na zote kubwa, mimi ndo mkubwa wa yadi, twende ukaone na kule ustadhi. Yaani anaamini ukipita katika ile nyumba anapata baraka, kisha hizo dorari zinamwagika tu hivi, samaki ile. Nilimwambia tuombe Mungu Sheikh, hii ndoto yako lakini tupate sote bwana. Tumepata. Umeona maneno? Kwa hiyo tulikuwa msikitini, kaambia kwa sababu ya ndoto yako, mtu akitualika kwake usikatae ndoto ile. Tusijione ghali kwamba shekhe nakuombeni nyumbani, usikatae, kuna mambo. Na kweli kila nyumba tukienda, tukialikwa, tukitoka, dorari zinahesabika bila sawali, bila kuomba, wala hatujazifuata hizo, lakini tukajuana na watu ambao tulikuwa hatuwajui. Ndoto. Na Mtume kazi yake ilikuwa kila mtu akiamka asubuhi anauliza nani kaota, afu anazikagua zile ndoto. Alikuwa haachi. Siku hizo aliota mwenyewe, na yeye ana ndoto nyingi nyingi tu. Siku hiyo anasema laqad raaitu ruya, kabla hamjaleta ndoto zenu, basi na mimi leo nimeota. Basi masahaba, hebu tueleze. Anasema laqad raa fil manamihi aswiratain talma baina yadaihi. Hii ni ndoto yake mwenyewe, ameona bangili mbili za dhahabu kalala. Na unaweza ukaota vitu kama hivi ukadharau, Nimeota vijiwe, nimeota. Angalia Mtume kaota bangili tu za dhahabu, lakini wewe utasema nimeota hata sielewi maana yake. Chana nayo. Siku moja nilikuwa na zikagua ndoto zile ambazo zimetajwa, ukiota hivi itakuwa hivi. Hapo kwenye kampuni ya Mohamed ndani yake kuna msala pale. Wakati nazikagua, mtu mmoja akanyosha mkono, rafiki yangu anasema, Shekhe bwana, jana niliota ndoto mke wangu mguu wake mpaka magotini amemezwa na chatu, ishara tu hamra. Yule chatu nikaanza kulipiga, nikalipiga, huku naendelea kulipiga, nikaamka. Nilishtuka. Nini maana ile ndoto? Nikamwambia twende polepole. Kisha ulivyoamka ulifanya nini? Hata sijafanya kitu. Uliomba dua? Hata sijaomba. Nikamwambia sawa. Kisha ilikuwaje baada ya hapo? Ambia mchana siku hiyo hiyo nikapigiwa simu, mamangu mzazi kangatwa na nyoka, yuko hoi taabani na sumu imefika mbali. Umeona maneno hayo? Nikamwambia sio kwa na bahati habahatiki. Allah anakupenda, amekuletea irshadati mapema. Maneno machache tu, ungeamka ile asubuhi ukasema pu pu pu, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, ungemsalimisha mamako. La taruddu alqadar illa bidua, qadari zinageuzwa kwa dua. Muumini ana rasilimali nyingi, lakini hafaidiki nazo, hafaidiki nazo abadan. Nikamwambia umemjeruhi mama yako bila kujua. Ibtilaa zingine una escape tu. Wallahi ndoto si kitu cha kudharau abadan. Ndoto yako wewe nini? Hebu waza, hujai kuwaza maisha fulani. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mara nyingi napata ndoto, na wallahi ikipita siku wiki sijaota na kuwa na mashaka. Lazima Muislamu wote, hata uwaotee watu, lakini kuota ni muhimu sana. Kuota ni muhimu mno. Yuko muumini mmoja, mke wake anamhamasisha, ongeza mke wa pili. Akaona mke wake ni mujahid, akamtafutia mke, huyu hapa muoe. Siku ile Laila arus kaoa, akaenda nyumba ya ndogo, kamwacha mkewe. Usiku anaona vita katika ndoto, kufungua macho kashtuka. Ile kushtuka kaenda nyumba kubwa. Ile kuingia nyumba kubwa kamkuta mkewe usiku ile anaziniwa. Kwa sababu mke wake ana jilbab, kwenda guest house ni mtihani. Sasa ili tufanye tendo hilo, nitafute hila. Unajua vituko tena vya wanawake, nimuozeshe mume wangu, ile siku anaenda kugawa zamu na sisi tunaanza hapo kuvunja amri ya Mungu. Anasema mimi nilishangaa, una imani gani ya wewe kunihusia mimi wewe, hata wakeze mitume hawajafanya. Wewe sio mujahida. Angalia Mwenyezi Mungu hajanitupa, naona vita vita usiku, nikasema ndoto hizi mimi siwezi kuota ndoto za maibilisi. Kumbe huku vita vinaendelea kweli. Anti taliqa qad batattuki thalatha, basi ndo talaka yako, siwezi kuishi na mtu mchafu. Pengine huu usiku wa leo mnaojamiana ndani yake ndo kuna ukimwi, msingetambua. Mungu kuletea maono ya ndoto mapema. By the way, alikuwepo mama mmoja anamsikitia kia na si mtuhumu. Hisia ni jambo kubwa na zinaanzia njozini. Yuko na mume wake. Sasa yule mama ana kabati lake na mumewe ana kabati lake. Mume kaficha ufunguo kabati lake lisiguswe. Kwa nini unanifichia? Kuna pesa zangu, usiguse. Siku kasahau ufunguo, yule mwanamke kufungua, anakuta mumewe anatumia dozi za ukimwi. Wewe ni adui wewe, ushagundua umeathirika. Sasa hata uniambie na mimi nile dawa, unaniacha hivi hivi nife mapema. Kupima naye ni mwathirika, alifuata ndoa, kaenda kutumia dozi. Sasa ishara kama hizi Muislamu, kwa sababu majanga na matatizo ni mengi, Ndoto ni muhimu na usiidharau ndoto. Na hii elimu ya ndoto inaonekana kama elimu za waganga waganga. We, haya ni mambo ya kinabii haya. Huyo Nabii Allah Ismail, kwani kwenye Qur'ani yasema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Ishu ya kutaka kuchinjwa ilianzia njozini. Basi leo kila mkifanya udhiya kuchinja, mtambue ni maisha ya ndoto. Angalia ilivyowakomboa kila anayechinja leo. Nabii Allah Ismail anapata thawabu kwa sababu ya ndoto tu ya babake. Maisha ndoto, usikubali kupoteza vitu hivi, maono makubwa haya. Ndoto ni kheri kubwa. Laqad raa aswiratayn, na la haula wala quwwata. Juzi nilipata ndoto kubwa. Ndoto hii nilivyoamka, wallahi, nikamwambia mmoja ya ahli zangu, leo nimeamka sina raha. Akanambia unaumwa? Nikamwambia hata siumwi, mzima, lakini nimepata ndoto imenihuzunisha sana. Na ndoto ile nikaiombea dua. Ile kadari inaweza isiache kupita, lakini inapungua makali. Nimekuja na huyu bwana aitwa Nasoro, nilimwambia unaniona nacheka, lakini nina majanga makubwa, lakini sikuambii mpaka yapite. Nilikwambia. Basi ishu yake ile ilianza ndoto, wallahi ilianza ndoto, ndoto nzito. Sema ya Rabbi, ndoto nzito, ndoto gani hii? Nikaisubiri na nikaiona, na ilivyopita nikamwambia mke wangu, alhamdulillah, qadari ishapita basi. Umejuaje? Nikamwambia ilikuwa ndoto, ilikuwa ndoto, wallahi ilikuwa ni ndoto. Ewe Rasulullah, matafsiru ruyaka, hebu tupe nawe tafsiri ya ndoto yako, nini maana yake? Na mtume naye alikuwa mnyonge juu ya ndoto yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona ndoto ya miaka 10 baadaye, akasema innaha lakadhaba, hii ndoto yangu hii ni waongo wawili wanakuja, na waongo hawa hata sijafa, hawana haya hata ya macho, watadai eti nao ni mitume wake Allah, watadai utume. Waongo hawa, innaha lakadhaban. Sisi ni watu wa juhudi, kaeni tayari. Watakufurisha watu, watartadisha watu, watafanya vituko vingi, wataleta upinzani. Innaha lakadhaban. Hizi bangili mbili hizi, angalia utaalamu tena za dhahabu, haikuwa kheri, ilikuwa bilaksi shari. Sisi watu wa harakati, hiyo ni hatari. Tungekuwa sawa sawa, hata haya mambo yanayotokea kwenye markazi zetu tungeyaona mapema kabisa, na tahadhari ingefanyika mapema. Akatokea mtu mmoja anaitwa Aswad al-Ansi na Musailima tilkadhab. Wakatokea mtu mmoja anaitwa Aswad, aliibuka baadaye akadai utume Madina, na staili yake alikuwa anafunga kitambaa na acha macho, kwamba Mola wake kamwamrisha afanye hivyo. Wanakuwa na vituko ili kuonesha ili advertisement kidogo. Tena wanasema alikuwa na uyunan, wale mashushushu wake wapelelezi ambao wanapeleleza maisha ya watu. Wanakuja kwa Maalim Chande, amesema kaifa halak ya akhi, abika waja, wewe unaumwa wewe? Sheikh Chande anasema naam, na tatizo kadha kadha. Kisha wanampelekea bila Maalim Chande kujua. Kisha baadaye anamuita Maalim, taali ya akhi, pole sana kwa kuumwa, najua una matatizo kadha, kifua kinakusumbua sana. Sasa huyu atamuuliza, wa madraka ya akhi, umejuaje? Asema ana nabiyun Allahu yuha ilai, wahai wahai, ndugu yangu, napata mimi wahai. Halafu anatoa pesa kuwapa watu, Wakajitibu matatizo yao, wakawa wengi wanazidi kumwamini. Akaingia miji ya Ghatfan akaiharibu, akaanza kurtadisha bwana. Kisha baadaye akatoka Ghatfan akaenda nchi ya Yemen, kipindi hicho inaitwa Bahrain, Yaman, na ilikuwa kubwa mpaka Palestini yote ilikuwa inaingia ndani humo Bahrain. Yuko bwana mmoja anaitwa Bazan, alikuwa zamani anafuata dora ya Wafurs, alikuja kusilimu mbele ya Mtume Muhammad na akapata daraja au cheo cha kuwa mfalme wa Yemen au mfalme wa Bahrain, akatawala kule mpaka akafa. Lakini baada ya kufa kwake akakaimiwa na mtoto wake anaitwa Shihr ibn Bazan. Shihr ibn Bazan, mmoja kati ya familia ya ahli yangu mmoja, mwaka huu wa jana uliopita alikwenda Yaman. Anasema tulitembea sehemu za Shihr, nikamwambia hunaka fihi mantiqa tusamma Shihr ibn Bazan. Nikamwambia ndiyo, kwenu huko Yaman mmefika Shihr, unapajua Shihr kwa nini pameitwa Shihr? Ambia hata sijui, lastu adri. Nikamwambia hiyo Shihr ndo kijiji alokuwa akikaa Sayyidina Shihr ibn Bazan. Kama unavyoona barabara ikaitwa Nyerere Road au mtaa Karume Road, mara nyingine anaishi sehemu hiyo. Sasa zile sultana walikuwa wakizipa majina hivyo. Basi Shihr mwana wa Bazani akatawala pale. Na mnajua kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ashari, walikuwa watu wazima kule Yemen, wakawa chini ya Shihr wanafanya dawa kule, wanatoa fatwa kule. Aswadi akaingia Bahrain, Yemen, akaanza kurtadisha na akapata watu. Alivyopata watu akaleta tabu mpaka akazuia adhana kuadhiniwa. Alivyozuia adhana kuadhiniwa Yaman, akaingia katika mji wa Shihr akamuua Sayyidina Shihr. Alivyomuua, naye ana mke wake mrembo, mke mwema, akamchukua yule mke wake kinguvu. Fa innal muluka idha dakhalu qarya, wafalme wakiingia katika miji wanafanya ufisadi na wanafanya mabwana wa mji kuwa wadhalilifu. Ndo alichokifanya Jazar Firaun, kana yastadhifu taifatan minhum, alikuwa akiwapa unyonge baadhi ya watu na wengine wake anawapandisha juu. Kwa hiyo akamchukua mke wa mtu na kamuua mume wake, kamchukua mwanamke muslima muumina, wanawake wa kitabiina hawa, akawa anaishi naye, akatangaza risala yake na kuadhini. Ukiadhini kichwa chako kinakatwa, liannaha sarat darahu, dora yake imetawala. Kisha Sayyidina Muadhi bin Jabal akamfuata Abu Musa al-Ashari akamwambia, sasa hii ni hatari, sasa tuondoke masahaba wa Mtume mji huu. Wakaondoka. Mtume akapata habari juu ya ufisadi, hakuadhiniwi, hata kina Muadhi imebidi waondoke, japo uliwatuma. Fakataba kitaban, ikabidi Mtume aandike barua. Zamani zikuwepo dawa za kitabu, hii nao ni sunna, siku hizi nazo zirejee hizi sunna hizi zirudi, sio yale maneno mzee mmoja huko Maka kaota sijui mwadhini wa Mtume, barua hii itume kwa watu 10, ukiituma kwa watu 10 utapata faida baada ya siku 10, na usipotuma baada ya siku 10 utakufa. Wapi bwana? Barua za hatari sana hizi. Dawa ile ya uongo haifai, haifai. Sasa ikafikia stage Mtume akaandika barua kwa Waislamu wachache waliobakia pale, akasema ana aqibun la nabiyya ba'd, mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada ya mimi.
Anayedai ni mtume fakad kafara bihadha alkalam, amekufuru. Kwa hiyo nasema haraka sana Aswad Alsiya wawe au awe. Ikafika barua ile, kuna kijana mmoja anaitwa Fairuzi Dailami radhiyallahu ta'ala anhu, akaichukua barua ya mtume. Ni kijana komavu katika imani, akawapatia vijana wenzie kadhaa ile barua, wakafanya mbindu na mashwera, wakaenda nyumbani kwa Aswad Alsi, kwa mkewe ambaye zamani alikuwa mkewe wa Sayyidina Shehr. Wakamwambia, mama, tunatambua sisi huyu bwana kamuua mumeo na anaishi na wewe bila ya ridhaa yako. Ukiona kuna usawa, tupe njia na msaada tumuue mumeo sisi, kwa sababu imekuja barua ya Mtume Muhammad. Au ushapoteza mapenzi na Sayyidina Shehr? Akasema naam, namtaka mtu mmoja aje nyumbani kwangu usiku, mwenye akili na alokuwa makini, alafu milango yangu nitaacha wazi, na pembeni nitamwekea silaha, nitamwekea panga, alafu akiingia nitampeleka mpaka chumbani kwa mume wangu, ahakikishe amuue mume wangu, akifeli atauawa yeye. Sayyidina Fairuz Dailami akaenda yeye usiku, kukuta mlango uko wazi, mama anamwambia njoo chukua silaha. Wakaingia mpaka chumbani, wakamkuta Aswad amelala anakoroma. Al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume wa sawa, mitume wasiokuwa wazushi, mitume wa kweli, macho yao yanalala usingizi, lakini nyoyo hazilali, muda wote wanatambua. Angekuwa mtume wa kweli angeamka saa ile. Mama anaambia Fairuzi, ushafika, unasubiri nini? Maliza. Angalia wanawake wakiwa na imani wanakuwa watu wa ajabu hawa. Anasema nikapata fursa nikamchinja, dhabahtuhu, nikamchinja mpaka akafarkanisha kichwa na kiwiliwili. Fakana yahur kama yahuru thawr, akawa ananguruma kama ng'ombe dume ile maksai, mingurumo ile. Sasa si unajua vishindo vya mtu mbaya akifa kunguruma kule, si wakaja askari, balladhi hadatha, kuna nini jamani? Ile mwanamke sema idhahabu rashidin, hakuna maneno, shwari. Na hiyo mingurumo hiyo, asema anna nabiyakum yuha ilai, nabii wenu leo wahai mwingi unashuka, aya nyingi nzito nzito, ndio maana na nguruma, kumbe kisha katwa shingo yake zamani. Wakajua anapata wahai, akakibeba kile kichwa akaenda kupanda nacho juu ya mnara akaadhini. Hapo palikuwa hapaadhiniwi, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Wanasema katika adhana yake akaongeza kitu, alipofika ashhadu anna sayyidina Muhammadar rasulullah, akazidisha wa ashhadu anna aswad kadhab, wa ashhadu anna aswad kadhab, nashuhudia kadhabu, muongo. Basi polisi wakamzunguka, wewe unaadhini vipi wewe? Ambia sikisha kufa jamaa. Akanyanyua kile kichwa akamwambia msitusogelee, tushajipanga na tushaua mtoa amri anayekukomandini. Kamanda hapa hamna tena. Akatupa kile kichwa, na wale walivyoona kichwa kinabiringika kile, nguvu zao zote zikawaisha, wakalegea. Basi baada ya kuuliwa Aswad, Uislamu uliofufuka hapa ndio unaoendelea leo Yemen. Lakini wakaandika kitabu kumpelekea Mtume barua kwamba kile ile kazi uliotutuma alhamdulillah tushamua, lakini maalasafi shadid, ile wanaingia Madina wakamkuta Mtume wa huwa yudfan, wakamkuta Mtume anazikwa. Hakupata kuisoma meseji ile, lakini angalia ndoto, akabashiri tena Mtume. Angalia ndoto jamani, alivyoamka huku anaumwa akasema, laqad qutila albariha, Leo kafa mtu leo, laqad qutila Aswad Alsi. Angalia ndoto. Leo amekufa Aswad Alsi. Kisha asema qatalahu shabun karimun min ahli baiti alqurama, qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Angalia ndoto zilizonyoka hizi, sio ndoto ya kufukuzwa na mjusi, kichwa chako kimekatika unakifukuza, sijui hata macho yanakuwaje. Ndoto safi hizi, ndoto za waumini, ndoto za mitume. Anasema leo wameuawa Aswad al-Si. Mtume yuko Madina, habari ziko Yemen jamanini, masafatan saba huko. Ameuawa na kijana mkarimu mtukufu, tena alotokamana na nyumba ya watu watukufu. Katalahu Fairuz, ameuawa na Fairuz Dailami. Kisha mtume akambashiria pepo. Faza Fairuz, watu waliopata tazkia zao. Faza Fairuz, watu hata hawamjui Fairuz na mtume hajamuona hapo Fairuz. Ndoto yani mpaka jina. Haya, so muamini mtume anataka nini jamanini? Mpaka leo watu bado mnahoji Uislamu ni dini ya Mungu. Huko ni kuchanganikiwa kukubwa sana. Innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Yani si kutokumwamini mtume tu, pia usipomwamini una adhabu kali, kwa sababu mtume katabiri mpaka mambo ya siku ya Kiyama baadaye. Asema sayati zamanun ala ummati, mtume asema hivyo, itakuja zama katika ummati wangu watu watakataa pesa hizi, hela, watu watakataa zakaa, watu watakataa noti hizi, pesa tunazoziabudu, watu watakuja kukataa. Wengine wanasema hadithi ile ilithubutu kile kipindi cha mfalme Abdulaziz kilichopita. Kuna kipindi aliwawezesha Waislamu mpaka mtu akipelekewa zaka asema mimi mwenyewe nina mwaka 3 sijatoa zaka, unalipa zaka za nini? Wengine wanasema ni kipindi atakapokuja Masihi Isa ibn Maryam, pale mtu ukimpelekea milioni 20 mshagombana, wewe unaniletea dunia, kesho kinawaka, tayari mshagombana. Haya Mtume aliyaona, asema sayati fitnatun la tatruku baitin min buyuti al-arab illa la yadkhuluha, itazuka fitna haitoacha nyumba, lazima iingie. Wanawachuoni wanasema hadithi ishathibiti tena. Simu, media hizi, kuna nyumba isiyokuwa na simu. Haya yamesemwa leo haya. Inna dina inda Allahi lislam, jamanini, dini hii wala hatuongei kwa ushabiki wala kifua mbao. Hii ni dini hii. Na hata ukiona kuna niqash, debate, hatukusudii malumbano, kwamba leteni hoja zenu na sisi hoja zetu tuziweke mezani tuone ni zipi akwia, ili watu waongoke, watu wasipotoke. Kwa sababu zamani watu waliabudia mpaka miti na wakawa wana hoja. Ummi Sulaim radhiallahu ta'ala anha anakuja kuposwa na tajiri pale Maka, mfanyabiashara mkubwa anaitwa Abu Talha, wa huwa mushrikun, ni mushirikina. Anaambia mimi nakupenda we mtoto wa Kiislamu nikuoe. Ummu Sulaim anaambia afala tadri anna alihaka alladhi ta'bud nabatan min ash-shajar, kwani we hujui kwamba unaabudia miti na magogo? Bosi wewe hujui? Ambia najua. Akaambia afala tastahi an ta'buda ash-shajara, huoni haya, huogopi hata ufikiri kidogo kuabudia miti na visanamu, ufikiri? Akaambia naelewa. Akamwambia fa in aslamta fala urida minka sadaqan ghaira, wewe ukislimu mimi sitaki sadaka yoyote, sitaki mahari, ukislimu tu. Akasema wacha kidogo nifikirie. Baadaye anakuja ambia Ummu Sulaim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Pateni adhana. Basi Mtume akatanabahi mambo hayo. Hebu ikiwa tumemjua mtu alomuua Aswad al-Si, ambaye ilikuwa ni ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie mtu aliomuua mtu anaoitwa Musailamatul Kadhab. Musailama. Waislamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulitokea vita vinaitwa Ghazwatul Yamama. Ghazwatul Yamama, hivi vilikuwa ni vita vigumu sana kwa Waislamu. Ni vita ambavyo vilileta hasara. Wale hufadhul Quran 500 shakhs walikuja kukatwa vichwa, kuuawa watu 500. Na hapo Qur'ani bado haijaandikwa katika mashafu, mpaka kukaa kunahofiwa kutoweka Qur'ani katika maisha ya watu. Na vita hivi alikuwa akiongoza jeshi hili Musailimatul Kadhab. Musailama alikuwa na jumba lake. Hilo jumba lake mlangoni kuna mageti, ndani huko watu wanauliwa, Waislamu wametetiwa ndani mle, chinjwa mmoja baada ya mwingine, kichwa kinaruka, kila kichinjwa kichwa kinaruka. Na ukifikia tu pale mlangoni kwamba ukawatetee, unakuta mikuki 100 ishakuchoma. Yuko mtu mmoja anaitwa Barau ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akasema hapana, hatuwezi kuvumilia hali hii, nibebeni mimi mnitupe, niingie humo nikafanye muhanga, tadhhiya, udhahi nafsi, imma an astashhide wa imma an astaftaha, imma an aftaha lakum. Inshallah, pengine nisifanikiwe kufungua wakaniwa nikapata shahada, sio hasara, au pengine nikafungua mkawaokoa ndugu zenu Waislamu. Baada ya kuingia Barau bin Malik, na yeye kwa sababu alikuwa mwembamba, ikawa rahisi kumtupa, katupwa. Yani mtu anatupwa kwenye mikuki akaokoe ndugu zake Waislamu, muhanga wa hali ya juu. Hebu fikiria, ungekuwa wewe ungeweza? Alipotupwa pale, mikuki kaanza kumchoma, kumpasua mgongoni, huku anachomwa, anahangaika na makomeo mpaka anafungua, anaambia Waislamu, haingieni muwatoe wenzenu. Naye pale pale kifo chake, make mikuki inatoka na moyo wake. Bara bin Malik anadondoka chini. Waislamu walipoingia, Musailama kutizama zile nyuso za Waislamu zilivyokasirika, lau khala'u aljabal biaidihim la khala'uha, hata wangeambiwa wang'oe milima kwa mikono yao wangefanya hivyo. Walikuwa na uchungu mkubwa. Musailama hakuweza kustahimili, ilibidi akimbie. Yuko mtu mmoja anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana ni sahaba ambaye siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amebeba panga lake, akawa anasema man yakhudh hadha saif bihaqihi, nani atachukua panga la Muhammad? Jamani, upanga wa Mtume, nani atachukua upanga huu lakini kwa haki yake? Nani atachukua? Kila mmoja anapenda. Watu walikuwa wakiomba mpaka nguo za Mtume, ile suhuba za utaacha kitu cha Mtume. Kila mmoja pengine panga lina baraka ili pengine sitakuja kushambulia, basi kila mmoja fujo ile sasa, nipe nipe nipe. Basi Mtume anafanya hivi, na Mtume hana tabu, maanake wakija watu warefu yeye anakuwa mrefu zaidi yao. Mtume kana yamzaha, alikuwa akifanya utani, Mtume akifanya utani ili kuwa karibu na watu. Ilikuwa Abdallah bin Mas'ud ni mtu mfupi, basi akiingia msikitini zile qabqaba wa ni'al, kanda mbili viatu, Mtume anavichukua anaviweka juu ya mlango pale, hafikii Abdallah. Akitoka tu, Mtume mambo yake bwana, hebu nishushie viatu vyangu. Mtume kachukue mwenyewe. Alikuwa akifanya utani naye. Hivi ndio inavyotakiwa kiongozi namna hii. Basi nipe, anarusha hivi, nipe, kila mmoja. Abu Dujana akamuuliza Mtume, wama huwa haqihi ya Rasulullah, ma haquhu, hebu tueleze haki yake kwani ni ipi?
Akasema ama haki yake, antadriba aladuu hatta yawaj, ni uchukue alafu umpige adui wa Mungu mpaka upinde, hiyo ndo haki. Akasema nipe mimi, ambia shika. Alipolishika lile kamba la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dujana akajifunga kilemba chekundu hivi kikarudi nyuma hivi kama hichi cha kwangu hivi, yani kile kilemba kama cha maninja. Alafu akashika lile panga akaanza kuzunguka nalo, ile piga mieleka nayo, ile kimadaha madaha, ile kiubabe, ile ruka ruka, ile maringo maringo. Mtume akamwambia hadhihi mishiyatun yakrahuha Allah illa fi mawatina hadha, hii miondoko ya jeuri na kiburi Mwenyezi Mungu haipendi, anaichukia, ila anaipenda sehemu za medani za vita. Basi akazidisha kugura akawa anakwenda hivi na akaingia katikati ya safu za maadui, akampiga adui mmoja, kafiri mmoja kwenye mfupa, akaurudisha umebendi kwa Mtume. Sasa akamwambia huu hapa ya Rasulullah, huu hapa. Sasa amelishika lile panga, Musailama katoka, Abu Dujana akaanza kumkimbiza. Panga lenyewe akachukua kwa Mtume, fikiri itakuwaje? Na ni mrefu, ni hodari wa vita, akiwa anakimbia pembeni kuna bwana mmoja amejificha, naye ni katika sahaba wa Mtume, anaitwa Wahshi ibn Harb radhiyallahu ta'ala anhu. Saina Wahshi habari zake ajibu Waislamu. Dakika moja. Wahshi, kuna mtu mmoja anaitwa Tuwaima. Huyu Tuwaima na ami yake anaitwa Jubair ibn Mut'im. Huyu Tuwaima aliuawa katika vita vya Badri. Sasa ami yake akawa anataka kulipiza kisasi, wanaye ndugu yao ambaye ni Hind wakamfuata Sayyidina Wahshi bin Harb, wakamwambia kesho kuna vita vya Uhud, na katika vita vile sisi tunamtaka mtu mmoja tu, Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume. Wametuulia kina Tuwaima huko, si utaka uwe huru na we ni mlenga shabaha, ndo alikuwa mtu wa target. Ukifanya hilo, si hatutaki pesa, utakuwa huru. Sayyidina Wahshi asema kesho mapema nikaenda huko wapi Uhudi, wala sitaki vita, mimi namtaka mtu mmoja Hamza, nimuue niwe huru kabla hajasilimu. Basi kuna washirikina wawili wakamfuata Sayyidina Hamza katika vita vya Uhud, akamwambia tunataka tupambane na we Asadu Rasulullah. Ambia sawa, tutoke pembeni. Wakatoka pembeni, wakashambuliana, Sayyidina Hamza akawaua. Sasa hapa akabaki peke yake. Alipobaki peke yake, Sayyidina Wahshi akapata nafasi ya kumlenga Sayyidina Hamza, akampiga uta wake ule na mkuki, maskini akamchoma mshale ukaingia katika kitovu chake ukatokea miguuni, akadondoka Sayyidina Hamza. Mwanamke hodari na katili Hind akawa anapita pale kwa mashahidi wa Kiislamu waliokufa Uhud. Kina Thabit ibn Dahdaha ndo walikufa siku hiyo kwa wingi, maansari wengi wamekufa, vita vimeleta hasara. Mtume mwenyewe taabani, basi akawa anapita kila shahidi wa Kiislamu, huyo anamkata pua, huyo anamkata sikio, huyo anamtoa jicho, afu akawa anatengeneza mkufu wa kuvaa shingoni wa nyama za Waislamu. Akaiona maiti ya Sayyidina Hamza ndo usongo wao, bali yeye akampasua tumbo na kutoa maini yake na kuyachoma, akavaa shingoni. Kisha akamuona Sayyidina Wahshi akamwambia, good job, fanya kazi nzuri. Anayo shingoni mwake dhahabu alovaa nzuri, mkufu, akavua, ambia huu una thamani kubwa, chukua wewe, mimi leo nina furaha kuvaa maini ya Hamza. Na Mtume alipopita pale kuona maiti ya ndugu yake, ama alilia kwa sauti mpaka ikasikika sana, mpaka akasema popote alipo Wahshi namtaka, hata mkute amekumbatia Kaaba. Ilikuwa mtu akikumbatia Kaaba basi ndio yashakwisha, leteni.
Sasa huku akawa huru, lakini Waislamu wanamtafuta kwa sababu Mtume alilia kwa sauti, kwa uchungu, nani kamuua ndugu yangu? Sasa Wahshi akawa wanted, anajificha. Watu wakamshauri, Muhammad moyo wake mlaini, wewe silimu kamuombe radhi, atanielewa. Ambia naam. Akamvizia Mtume pale ambapo pengine hana askari wake. Alipomuona tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ambia vipi, mbona wasilimu spidi? We nani? Ambia Wahshi. Tumekatwa macho. Wahshi yupi ulotuulia au? Angalia hilo neno hili. Naam. Mtume ambia ha, emkaa chini, sogea sogea sogea, emkaa kitako, sifli kaifa qataltahu, hebu nieleze ulimuaje? Alivyoongea kidogo tu Mtume asema hasbuk, basi tosha. Bu'dan bu'dan. Mtume akalia akamwambia, naomba uondoke, sikutizame. Sahaba sema wallahi lan ashuqa an ya'murani an udriba unuqa. Tayari askari wa Mtume kila mmoja ashaweka ala yake, pengine tutaambiwa tuchinje, lakini Mtume hakuwa hivyo. Wanamkata jicho, ushaambiwa ondoka sasa. Alikuwa mnyonge naye akaanalia, kama mimi ndo nishasilimu, mbona nafukuzwa? Mtume ambaye alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yote yaliyopita, huna dhambi. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma Allah, huu ni ukurasa mpya. Lakini inauma, sikuone napata huzuni, huna lawama na siguswe. Angalia Mtume anasamehe watu kama hawa jamani, hakupaniki. Basi huyu bwana kila akikaa kikao cha Mtume nyuma ya migongo ya masahaba, akikutana uso wake na Mtume, Mtume analia. Alikuwa asema lini Mtume atakuja kusahau? Siku hizo Mtume kisha kufa. Sasa ule uta alomulia Hamza akawa anapita Musailama akamlenga, asema sasa leo ikiwa nilimuua Muislamu mkubwa, leo naua kafiri mkubwa huyu. Alipopita akampiga mgongoni, ukatoa moyo wa Musailama. Abu Dujana naye akaja kumalizia Wahshi. Mwanamke mmoja alipomuona Musailama anakufa, alia ya ruwaya nabia, jamani mtume wetu kafa. Ambia mama, si mtume huyu. Angalia maneno aliyoyasema, sema afadhali tumkubali muongo wetu kuliko kumkubali mkweli wao Mtume Muhammad. Maisha yetu ni ndoto Waislamu. Tumeanza rasmi, tunakosa darsa, lakini insha Allah tumeazimia hatukosi tena.